Leo ndugu wananchi, mimi niwaambie wananchi, swala
Supu yetu tunataka, supu yetu tunataka, supu yetu tunataka, supu yetu.
la Yanga Afrika, nyinyi wengine msianze kuiga swaga zetu. Swala la supu, waasisi wa supu ni sisi Yanga Afrika. Nyinyi wengine mnatokea wapi? Kama nyinyi mlikomaa na swaga zile basi. Haya, akasema atatufunga goli 4. Haya, nne zimemwangukia yeye.
Tunamtaka
Msemaji alisema kwamba akifungwa leo anastaafu, anaacha kazi. Sasa yuko wapi? Tunamtafuta kila chocho hatumuoni. Msemaji kila kona, msemaji kila chocho haonekani. Msemaji uliza shida ni nini? Wewe unasema tunataka kurudisha misuli ya Afrika kweli. Yanga sio ya kutisha misuli. Kwa mimi niwaambie wana Yanga, wananchi, wana Yanga, iko hivi. Sisi hamjagundua kitu ambacho tunajivunia Yanga. Yaani sisi anapotokea msemaji au timu ambayo inajitapatapa ndio tunafurahi zaidi kuliko yule anayekaa kwa uoga. Yaani sasa endeleeni kujitapa, ukikutana na Yanga unapokea haki yako na wanabati. Mimi niwaambie ndugu waandishi wa habari, hawa walikuwa wanakula goli 8. Yes! Baada ya goli la kwanza dakika ya 5 tu simu zikaita. Jamani, sisi ni majirani, ukizingatia nyinyi ni marafiki.
msemaji kala kona, msemaji kala kona,
Tunawaomba. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tutapunguza kwa dakika 45 zote tulikuwa tunaweza kufunga goli la pili. Yaani Yanga hii ndugu mwandishi ya kukosa kufunga goli la pili. Kwa hiyo tukaona tuwapigie kwa sababu walikuwa kwao, na hapa ikumbuka tulikuwa ugenini, tulikuwa Burundi.
Wakeni fanya kweli.
Kwa hiyo mechi inayofuata watatukuta nyumbani, tunawakaribisha sana na watuwie radhi kwa kuwapiga hiki kichapo. Msemaji wao ndo kawaponza, ndio maana sisi tutaka tuwafunge goli tatu tu, lakini ndio hivyo msemaji wao mdomo.
Hiyo ndo hali halisi hapa nje baada ya ushindi wa Dar es Salaam Young Africans. Kama unavyoona mashabiki wa Yanga ndo hao wanatamba, wako nje ya uwanja sasa hivi kama inavyoonekana yani.